Baada ya posti ya Zuchu kuzungumza yale ambayo pia yameendelea kati ya Mange pamoja na Gigy Money. Sasa baada tu ya Zuchu kuja pia ku clear na kuzungumza kwamba yeye na Gigy Money hawana tofauti yoyote na wako vizuri kabisa, na akazungumza kwamba we are good yeye pamoja na Gigy Money. Sasa limemuibua tena upya Mange Kimambi ambaye ameenda kuposti na kuzungumza mambo kibao kuhusiana pia na Zuchu, na bado ameendelea kukazia yale ambayo pia alikuwa ameyazungumza mwanzoni kabisa. Sasa hivi alichokifanya Mange, akaposti picha ya Zuchu alafu akaandika eti Zanzibar. Zanzibar ingekuwa issue, si ungekuwa ushaolewa hadi sasa. 2 years now unapigwa dash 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 kama wenzio waliopita. Zanzibar kungekuwa kwa maana ungekuwa umemtuliza bwana, ila sasa hivi ndo kama katiwa pilipili kwenye kichululu chake, eti wameng'oka watu wazito, wewe hujang'oka sababu umewazidi wenzio wote king'ang'anizi. Uliwahi sikia mwanamke gani wa dai kavunja matv zaidi yako wewe? Wenzio waliondoka kabla ya kufika steji hiyo ya kuvunja vitu, ila wewe ulivyo spiritual kuliko urudi kwenu, kuna siku isiyo na jina utampiga visu yule kijana. That is how desperate you are. Umeanza kuvunja mavitu na kuna siku utampiga visu au kuchoma nyumba moto, maana wewe ni king'ang'anizi. TANASHA alivyoona matukio yamezidi, alibeba mwanae kimya kimya akarudi kwao, hakufukuzwa na mtu. Zari alivyochoka matukio alisalenda mwenyewe akaondoka zake. Wewe matukio yamekufika shingoni, ila umeng'ang'ana kumpikia bwana visheti na kuvunja TV, kuchukua virago urudi kwenu kama wenzio, hauthubutu. Wewe unaweza hata using'oke, maana wewe ni king'ang'anizi plus plus, na ndio maana nilikuita kwa app nikakupa story ya yule mnywagongo kiroho safi tu. Muone umevunja ma TV, kina Babu Tale wamekuchangisha milioni 200 ya uharibifu na bado unaendelea kumkatia bwana wako kiuno. Unadhani wewe ni mzima kweli? Wewe ni desperate. Sasa hayo ndiyo ambayo ameyazungumza Mange kuhusiana pia na Zuchu baada ya Zuchu kwenda kukataa kwamba yeye na Gigy Money hawana ugomvi wowote ule pale na wapo vizuri kabisa, na akakanusha kwamba ile siku ambayo Mange alizungumza kwamba Gigy aliondoka na Diamond kwenda kwenye chumba cha chini kwa ajili ya kwenda kufanya ya kwao. Sasa Zuchu pia akalikanusha, lakini Mange hajaishia hapo. Alafu pia amekuja ameposti ile posti ambayo Zuchu ameiposti aliyokataa kwamba pia hajahusika na chochote, na siku hiyo pia alikuwa yupo sebleni kwa sababu alikuwa na mgeni, na ndio maana pia hakujoin kwenye ile event ambayo ilikuwepo na ile party. Sasa akaendelea kwa kuandika Mange kwamba we naye ebu tulia, wewe ni wale ving'ang'anizi vilivyoshindikana duniani. Ndio maana nilivyoandika story ya Gigy kwa app nilisema sio kama hujui habari yao, ila ni hukujua tu siku ile kalala pale. Anyways, hata ungejua ungefanyaje kwa mfano zaidi ya kuvunja TV na kupewa? Wewe hata umkute Diamond na mama yako mzazi utafanya nini kwa mfano? Eti ulikuwa sitting room. Nyo watu wako wana shikana shikana, eti ulikuwa sitting room, ulikuwa unakoroma. Pumbafu. Na ndio maana ulivyokuwaga India ulikuwa na study, yani ulikuwa ni msagaji yule anayejifanya wa kiume. Mnadhani Natania? Waulizeni wa Tanzania walioasa naye au waliosoma naye India. Huyu ni mtu wa upinde. Kwenu wote mmezaliwa watu wa upinde. Hata yule kaka yako Omari naye alikuwa ni mtu wa upinde. Mnalaana. Lakini pia Mange akaenda mbali mpaka akamtaja mama yake Zuchu hapa ndani, Bi Khadija Kopa, akamtaja na kuna maneno ambayo ameandika hapa kwenye hapo posti yake kuhusiana pia na mama yake Zuchu kwa yale ambayo pia alikuwa anatokea. Alafu baadaye akaja akaendelea kwa kuandika nyambafu, kimekuuma kusema bwana wako anapenda dash dash dash.
Basi labda na wewe huwa unampa kama Gigy, mbona hiyo ndiyo imekuuma sana? Unajua. Alafu akaandika jamani, nimetoka kumpokea shemeji yenu airport, so na chamba kwa chati. Huyo ashangedere mnywagongo anayetoa mimba utasema anatoa dash dash kwa dai, namrudia tena. Alafu ile picha ya 1 2 3 ya dash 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 ya Gigy iko kwenye simu nyingine, mwenye nayo aliyekopi kwa app siku ile anitumia faster. Sasa hayo hapo ni ambayo ameyazungumza Mange Kimambi kuhusiana pia na hilo hapo kanusho ambalo amelitoa Zuchu kuhusiana pia na yale ambayo ameyazungumza Mange, na ameongea mambo mengi sana. Nimeona comments za watu kibao ambazo wameendelea kucomment, ambazo pia zinawafanya watu pia waendelee kupata na kujua yale ambayo yamkini kwa namna moja ama nyingine walikuwa hawajawahi kuyajua kabisa. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo pia sasa hivi vimeendelea kuwa trendy. Kuna mtu anaitwa nimeona comment pia ya Manara ameandika, ndugu yangu, kumtaja mzazi hapana, tukananeni wenyewe hadi mtoane ngeu, wazazi is too low mpenzi, please please please. Bi Hadija ni mama yetu sote na hausiki na drama zenu, leave her alone wangu. Alafu akaweka na emoji za asante. Lakini pia kuna huyu anaitwa Fahati Ali amesema, Zuchu hukuwa na haja ya kumjibu Mange, mwenzio hana cha kupoteza. Ona sasa mama yako ameingizwa kwenye hizi drama za kijinga, na kuna muda kukaa kimya ni ishara ya kutojibu na ni ishara ya kutoa jibu lililokamilika. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Kungwi underscore wa Kimakonde ameandika, yani issue ya ulawiti na usagaji inavyozungumziwa utasema it is normal and simple thing, bad enough ni wale vijana wadogo wanaowachukulia hao wasanii wakubwa kama their role models, wanatajwa kuwa wanafanya haya mauchafu, basi inaonekana kwao ni kama kitu cha kawaida sana. Kesho wao wanafanya bila hofu wala woga. Ndivyo ambavyo pia amemaliza. Lakini pia nimeona cutting underscore master barbershop anasema da, bando lisije kuniishia tu. Ndivyo ambavyo amemaliza. Lakini pia Sara underscore classic anasema sijapenda mzazi kuingizwa kwenye ugomvi, nyie mama alivyomtam, please Damange usimuingize mzazi kwenye hili. Ndivyo ambavyo amemaliza. Lakini pia Faraja yeye anasema nilitaka nilale lakini sikio lilinicheza, kumbe umeamka. Umeamka Damange. Ndivyo ambavyo pia amemaliza hivyo. Lakini pia huyu anaitwa Tim Shizilegorit anasema ila Mange umefanya Insta imekuwa tam wallahi. Ndivyo ambavyo pia amemaliza. Na comment ya mwisho, comment zipo mingi sana lakini nitasema na chache. Hii hapa kutokea kwa Sara underscore Matthew anasema lakini hata ukifurahia hizi vitu kweli kuna vitu sio nzuri mnazitaja. Sasa mama yake kaingilia wapi? Kwa nini lakini wazazi wasipewe heshima yao? Hii generation finyu, watu ambao hawana mwelekeo. Mange hata Zuchu hajakutusi, amekanusha tu maneno yako. Haikuwa lazima wewe umtusi mama yake na umlete kwa story ambayo ilikuwa ya Gigy. Kwa hiyo ukimtaja asiongee ati ndio usitusi watu wake. Ni moja kati ya comment pia ambayo imeandikwa hapo, na nimeona pia comment za watu kibao, lakini kutokana pia na ufinyu wa muda basi wache niishie hapo. Lakini hayo ndiyo ambayo pia yameendelea ya Mange ambayo ameongea kuhusiana pia na Zuchu baada ya Zuchu kukanusha taarifa ya Mange ambayo ameizungumza kwamba Gigy ana date na Diamond, hasa kwenye ile siku ya party walienda yeye Gigy na Dai, wakati Zuchu ameenda kulala, wenyewe wakashuka chumba cha chini wakaenda kufanya ya kwao. Kwa hiyo alichokifanya Zuchu ni kwenda kukanusha tu. Baada ya kukanusha, Mange ndo amekuja pia na hili hapa jingine tena jipya. Mji umekuwa wa moto sana, Instagram pametaradadi na pamependeza kweli kweli. Sema yote haya yanakuja pia na ni kivumbi, tunaendelea kula chuma. Endelea kufuatilia peji yetu na channel yetu ya Majo ili pia uendelee kupata update mbalimbali. Mimi naitwa Mshomari mtoto wa dada.